Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira wa kafa billahi hasiba wa kafa billahi wakila wa kafa birabbika hadiyan wa nasira wa kafa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Sadaqa Allahu alazim. Ikhwatu iman, ndugu zangu katika iman, baada ya salamu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja si mwingine isipokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Ramadhani inakwenda zake. Kwa wale ambao ndugu zangu Waislamu hatukujaliwa kufunga, jamani tufunge. Ramadhani yaenda zake. Funga kishaleta toba kama ulipitwa siku kwa dharura ambazo haziwezi kukubalika, na kama zinakubalika umepata afya njema, ndugu yangu funga, Ramadhani inakwenda zake. Tunamshukuru Allah ndugu zangu, tumekutana tena na kwamba tunaendelea katika kukumbushana. Tuko katika mada ambayo tumeanza jana ikielezea swala ya jeneza. Kabla ya swala ya jeneza, kuna machache kidogo tutaongelea elimu huku tukisubiri ndugu zetu wengine. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. All praise and thanks are due to Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of the worlds. We cannot find words to praise Him as He only sees fit how laudation should be addressed to Him. We seek refuge in Allah subhanahu wa ta'ala from evils within ourselves and the evils of our bad deeds. Whosoever Allah subhanahu wa ta'ala guides will never be led astray, and whosoever He leads astray will never find guidance. We bear witness that there is no God but Allah subhanahu wa ta'ala, the one without any associate, the one without any associate. And we pray witness, and we bear witness that Muhammad, peace be upon him, is his messenger and bondman. Peace and blessings be upon him, his kith and kin, his companions, and all those who follow their guidance until the day of judgment. Ameen ya Rabbil Alameen. After praising Allah subhanahu wa ta'ala and pray on his Prophet Muhammad, peace be upon him, dear brothers and sisters in Islam, I greet you with the salutations of Islam. May peace and Allah's mercy Be upon you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam is the religion of peace. Its meaning is peace. One of Allah's name is peace. The daily greeting of Muslims and angels are peace. Paradise is the house of peace. So, Muslims must be peaceful. Knowledge in Islam. Our address is knowledge in Islam. Allah subhanahu wa ta'ala gives knowledge. After creating the earth, the heavens, and all that is between them, Allah subhanahu wa ta'ala created man. Allah subhanahu wa ta'ala created man in the best form. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Allah subhanahu wa ta'ala endowed this man with knowledge and taught him what he knew not. Allama al-insana ma lam ya'lam. To be able to read, one has to sacrifice his leisure and be ready to work hard, because hard work brings success. The second revelation of ilm, knowledge, was Nun wal qalami wa ma yasurun. In this verse, Allah subhanahu wa ta'ala swears by the pen. This implies that pen writes. Nun wal qalami wa ma yasturuna. It writes knowledge, and this knowledge should be acquired by everybody, man and woman. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabu ilmi faridatun ala kulli muslim muslima. Allah subhanahu wa ta'ala gave the limited knowledge so that he can guide himself whenever he makes discoveries and inventions. Man would realize that there is still a lot of he does not know, and he would still have to seek knowledge. This limited knowledge would shape the man, and he would not be proud to boastful to others that he is all-knowing. People who have knowledge today are the masters of the world. The Prophet Muhammad, peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam, on other hand, has stressed the importance of knowledge in many sayings. He made it compulsory to every male and female. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim muslima. The seek of knowledge is compulsory to every Muslim, male and female. The Prophet Muhammad, peace be upon him, has called upon Muslims to go after knowledge wherever far it might be. He says, Utlubul ilma walau bisin, means seek knowledge even if it be in China. In China at that time, there was no Islamic religious knowledge which Muslims could have obtained. Seeking of knowledge, according to the above hadith, was meant to be secular knowledge which was existing in China and other parts of the world. The importance of knowledge in Islam is so great that the very first revelation to the Prophet was Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqin, iqra wa rabbukal akramu alladhi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Means read in the name of our Lord who created. Its importance, the importance of knowledge in Islam is so great that the very first revelation to the Prophet was Iqra, means read. Its importance, it is so great to ever that even the Prophet was commanded by Allah subhanahu wa ta'ala to pray the more knowledge. In Surah Taha, Ayah 114, the Quran says, Waqul Rabbi zidni ilman. Oh my Allah, but say, oh my Lord, advance me in knowledge. Ndugu zangu, tulikuwa kidogo tunaongelea umuhimu wa elimu. Tumetumia lugha nyepesi ambayo wengi wetu tumeifahamu. Hii tukisubiriana na ndugu zetu wengine ili tuendelee na mada yetu muhimu sana sana ndugu yangu ya swala ya maiti. Sasa tunaendelea ndugu zangu katika swala ya maiti. Jana tulifika mahala bismillahir rahmanir rahim, anasema kwamba al-Imam anasema kwamba as-salatu jaiza khalfa kulli afwan, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu jaizatu khalfa kulli barri wa fajiri wasallu ala kulli barri wa fajiri. Maana yake ndugu zangu inasema swala inajuzu kusaliwa nyuma ya kila aliye mwema na muovu, na msalieni kila aliye mwema na muovu. Ndugu zangu, haya ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tunaosali sisi, wawe watu wema wasalie maiti, wawe watu waovu wasalie maiti, na anayesaliwa au mwema au muovu basi asaliwe. Ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, sisi hatuna hoja ya kuhukumu, anayehukumu ni Allah peke yake. Kwa hiyo tumche sana Allah ndugu zangu, na Allah ndiye anayemjua nani mcha Mungu. Tusihukumu sisi ndugu zangu, Allah ndiye anayejua. Anasema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakase, msilete kujiona kwamba ninyi mnajua zaidi, lakini Allah anamjua ni nani mcha Mungu. Sasa hapa tunaambiwa as-salatu jaiza khalfa kulli barrin wa fajiri wasallu ala kulli barrin wa fajiri. Swala inajuzu kusaliwa nyuma ya kila aliye mwema na muovu, na msalieni kila aliye mwema na muovu, msihukumu. Ndugu zangu, siku moja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeneza lilipita. Baada ya kupita jeneza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimamia lile jeneza. Wale wengine maswahaba, ajabu ya Mungu, hawakusimama. Wakamwambia, ya Rasulullah, unasimamia jeneza la Yahudi? Mtume akasema, je, yeye sio binadamu? Kwa ndugu zangu, tusihukumiane. Hili tunasema kila siku ndugu zangu, hakuna fahari, hakuna kujiona. Hii topic niliyokuwa naongea kwa Kiingereza ya elimu inasema mtu asijione kwamba yeye ni bora zaidi katika elimu au kwa lolote. Lazima amuogope Allah, amche Allah. Ninatoa kisa ambacho kilitokea zama za nyuma kabisa huku kanda ya kaskazini mwa Tanzania. Geographically nikisema kanda ya kaskazini Tanzania mnajua ni wapi. Na mkoa huo nina uhifadhi.
Inasemekana sahihi kwamba kulikuwa na mwanachuoni wa hali ya juu, mwenye elimu ya juu, mwenye kuburi za juu, ana karama za hali ya juu. Akifua nguo, ndugu zangu, anazirusha, au wale wanaofua wanazirusha, zina hang juu, hakuna kwenye kamba, zikisha kauka nguo zinadondoka. Alivyokuwa na makafara yule shekhe, dua zake mustajaba, ndugu zangu. Inasemekana siku moja, manake yule mwanachuoni, watu wanakwenda, watu wa kila aina kwa shekhe, wanakwenda huku na wanajaa huku na huku, watu aina aina. Sasa siku moja yule mwanazuoni akatembelewa na mlevi. Mlevi akagonga mlango. Yule shekhe alipotoka na anamjua ni mlevi, akakasirika sana yule shekhe. Ndugu zangu, haya ni maneno na yanakili nilivyosikia kwa wazee wetu. Yule mwanazuoni, ndugu zangu, akamkojolea yule mlevi. Hebu angalia basi, mwanazuoni kamkojolea mlevi. Mlevi akasema, ah, unanikojolea shehe, asante shehe. Ndugu zangu, nasema mwanazuoni huyu alikuwa akifua nguo zina hang juu kwa karama zake, ikikauka inadondoka. Sasa kosa alilolifanya, sikilizeni matokeo yake. Yule mlevi anasema, unanikojolea shehe wangu, basi asante. Mlevi akaondoka. Jamani, ni Tanzania hii hii, zama za nyuma huko. Alivyoondoka yule mlevi, haukupita huyu mwanazuoni muda, akifua nguo akizirusha juu zinadondoka chini, kisha poromoka hapo. Ndugu zangu, imekwenda imekwenda mpaka yule mwanazuoni akafa naye mlevi mkubwa. Kwa ndugu zangu, tumche sana Allah. Hapa unaambiwa swala anayesali swala hii awe muovu au si muovu asalie, na anayesaliwa vile vile. Kwa hiyo ndugu yangu, usihukumu, Allah ndio anayehukumu. Usijisifu, daima na daima zidi sana kumwomba Allah akuzidishie kheri. Kheri uliyofanya jana jitahidi ufanye zaidi kuliko jana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa nini saa, akasema ilmuha inda rabbi. Nini kiyama? Akasema ujuzi wa kiyama uko kwa Allah. Akasema walau kuntu a'lamu al-ghaiba, Mtume anasema laiti ningejua ghaibu lastaktharu min alkhair, ningezidisha khairi. Huyo ndio Rasulullah ndugu zangu. Kwa ndugu zangu, mimi na wewe tujitahidi sana kumcha Allah na kumwogopa, na kila unavyofanya ona hujafanya kitu, muone mwenzio ndio bora zaidi. Muone mwenzio, mashallah, ndugu yangu huyu naona mcha Mungu wa hali ya juu. Usijione wewe hivi ukaenda against. Fadhila za swala ya jeneza. Nini fadhila za swala ya jeneza ndugu zangu? Kwa nini tunakimbia jeneza? Tuliongea jana, wengine tunakimbia jeneza shauri ya haraka, labda tunacho na basi. Wengine hofu tu, kuogopa maiti. Wengine bahati mbaya hatujui. Lasa kama hatujui, wayajibu alaina an nataallama, ni wajibu wetu ndugu zangu tujifunze. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakemea, anasema wailun liman la ya'lamu, ole wake ambaye asiyejua, anajifanyia mambo ki blindly, hajui. Ole wake, lazima ajifunze. Akasema vile wa wailu, na ole wake liman alima, kwa yule aliyejua, thumma la ya'mal, kisha asifanye. Ole wake. Kwa hapa tunakemewa ndugu zangu, tunaojua, tuliojaliwa kiasi, tutumie elimu zetu, tusiojua tujifunze. Vile vile akasema wala yambaghi lijahili an yaskuta ala jahlihi wala lialimi yaskuta ala ilmihi, haitakiwi kabisa kwa mjinga anyamaze na ujinga wake na mwenye elimu anyamaze na elimu yake. Mjinga aulize ajifunze, na mwenye elimu aitoe sadaka elimu yake. Fadhila za sala ya jeneza, dakika chache iliyobaki hii, tunaambiwa ndugu zangu, sala ya jeneza ina fadhila kubwa sana kwa wale watakaosimama kumsalia maiti. Kuna thawabu nyingi sana ndugu zangu. Hata kama hujui, wallahi sali tu, Allahu akbar, na wewe fanya hivyo hivyo unapata thawabu. Lakini jifunze. Msikiti huu wetu huu, maulama wangapi hapo jamani wamekaa tu? Tuwaulize ndugu zangu, wailun liman la ya'lamu, Ole wake asiyejua, wa wailu liman alima, na ole wake kwa aliyejua, thumma la ya'mal, kisha asitumie. Kisha akasema wala yambaghi lijahili an yaskuta ala jahilihi, haitakiwi kabisa kwa mjinga anyamaze na ujinga wake, wala lialim, au kwa mwana zuoni an yaskuta ala ilmihi, anyamaze na elimu yake na wabosti, mimi ni hakuna tena bwana, hii Tabora mashallah, si mchezo, usiulize. Hapana, ile elimu itoe, tumia, na vile vile bado unatakiwa ujifunze. Kwa ndugu zangu, sala ya jeneza, sala ya jeneza ndugu zangu ina fadhila kubwa kwa wale watakaosimama kumsalia maiti. Ndugu zangu, mimi na wewe tutasaliwa, wallahi tutasaliwa mimi na wewe, hata iweje. Mshairi anasema allailu mahma tala labuda min tului alfajiri, usiku ndugu zangu hata uwe mrefu vipi lazima kutakucha. Wal umru mahma tala, na umri hata mrefu vipi, labuda min dukhul qabri. Mimi na wewe ndugu yangu tunakwenda kaburini, mimi na wewe tutasaliwa hapa mbele wallahi. Sasa sali kabla hujasaliwa. Kasida ya Dodoma hiyo kwa shekhe anasema swali kabla hujasaliwa ndugu yangu. Sasa hapa tunaambiwa sala ya jeneza ina fadhila kubwa kwa wale watakaosimama kumsalia maiti. Tuna ushahidi? Naam. Kasema Abu Huraira radhiallahu anhu, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, madha qala? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shahida aljanaza, man shahida aljanaza hatta yusalli alaiha falahu qirathun, wa man shahidaha hatta tudfina falahu qirathun. Qila wama alqirath wama alqirathan? Qala mithla aljabalaini alazmaini. Allahu akbar. Maneno matukufu ya Mtume anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi jamaatul khairi, atakayehudhuria sala ya jeneza mpaka lisaliwe atapata qirati moja, na atakayehudhuria mpaka maiti azikwe atapata qirati mbili. Akaulizwa, ya Rasulullah, nini qirati mbili? Mtume akasema ni mfano wa majabali mawili makubwa, anapata fadhila zake. Shekhe, hana wakati, dakikaini inshallah. Hizi dakika mbili hizi shekhe wangu ananiambia hapa tukumbushane ndugu zangu. Tulikuwa tunaongelea mwanzoni swala la elimu, tukatumia kidogo lugha ya Kiingereza bila kutoa translation, tutakuja tu siku nyingine. Ndugu zangu, elimu ni muhimu, tusome ndugu zangu, tusome ndugu zangu, na hili huwa nasisitiza popote pale. Tuheshimu darasa ndugu zangu, kama hizi darasa tuziheshimu sana. Ukimwona kapita mtu hapo, sikiliza, hasemi yeye isipokuwa ni maneno ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama unajua, hebu angalia maulama walivyojaa hapa, wamewahi mapema wote hawa, mashehe wangu wanajua, lakini respect, kuheshimu na kusikiliza ni fadhila kubwa. Agizo lingine, juzi nilikuwa natoa mawaidha hapa, ndugu yangu pembezoni hapa akawa anasoma Qur'ani kwa sauti. Sasa kwa vitu vile unajiuliza, huyu ndugu yangu anasoma sauti Qur'ani kwa sauti, A, haya maneno haya anayosema kayadharau, B, ni vipi au jeuri? Sasa ndugu zangu, Qur'ani hukatazwi kusoma. Ndio maana hata suna hizi ndugu zangu, unapokuwa watu wanasali hata suna usisome Qur'ani kwa sauti, labda mawaidha kama haya, sababu Qur'ani tunaposoma watu watulie. Na haya si hapa tu, popote pale hutokea haya. Tunawakumbusha ndugu zangu, wewe soma kimya kimya, hata kama unasikia natoa mawaidha, soma kimya kimya. Mimi nasoma, wewe tabarakalladhi biyadihi, la, hapana, inakuwa si vizuri. Waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kwa jina la Mola wetu twaanza maneno yetu kuwaonya ndugu zetu, huu ni wajibu wetu, tuishike dini yetu, hasa sala. Twawaambia wapi utakimbilia mwanadamu, niambie. Sikia wangu muhibu, sala ukiachia, shujaa al-aqra'u kaburini ukujia. Joka hilo la ajabu siwezi kusifia, wapi utakimbilia mwanadamu, niambie. Na malaika wawili Munkara wanakiri, wana ghadhabu za kweli na rungu zao za nari. Wapi utakimbilia mwanadamu? Nambie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.